Gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yako barabara kabisa, mambo yako mazuri. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu, kwa maana wewe ndio kila kitu kwetu sisi. Hii ni YouTube channel pekee inayokupa update yenye ukweli na uhakika kwa 100% kabisa, utazipata kwetu sisi. Nikukumbushe tu, unaweza dondosha komenti yako hapo chini na kusema wapi unatokea ama wapi unatupata, basi tunakuwa tuko pamoja kabisa, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Kwingineko basi, ndani ya Simba Sports Club, mabingwa wa kihistoria, timu hiyo ambayo inakwenda kumenyana na Al Merreikh, moja ya timu bora kabisa hivi sasa. Klabu ya Simba inakwenda kukutana nayo. Uongozi wa klabu ya Simba akipeleka malalamiko yao kwenye chama cha mpira nchini Tanzania TFF, wakiomba TFF waiandikie barua chama cha mpira na wabadilishiwe. Hiyo inatokana na klabu ya Simba kutokuwa na kikosi imara hivi sasa, kwa maana kwamba kikosi chao bado wakiamini kwenda kwenye moja kwa moja suala la ushindani, na ndio maana wameomba TFF kupitia uongozi wao waende wakapeleke maombi hayo na kubadilishiwa timu, jambo ambalo ni ngumu kweli kweli, lakini tukisubiri kuona majibu ya TFF wao watasemaje kupitia uongozi wao na kuenda kupeleka barua ya maombi katika chama cha mpira barani Afrika. Hapa nazungumzia CAF kwa namna pekee kama watakubali maombi hayo ya kwenda kubadilisha hiyo ratiba ya chama ya Al Merreikh kucheza na Simba, badala yake kupewa timu nyingine. Tukisubiri muda mwafaka kuona majibu ya hayo yatatokea, basi mimi nikuendelee kukwambia tu, hii ni Mangalatv, chaneli yako pekee inayokupa update za kimichezo ama taarifa mbalimbali. Endelea kuwa nasi kwa update nyingi kabisa. Pia klabu ya Yanga tayari wao wameshapata ile ratiba ya nani watakwenda kukutana nayo katika hatua hii kubwa kabisa. Yanga African ikumbukwe, baada ya kumpiga Asas Djibouti moja kwa moja ikimtandika kwelikweli, basi Yanga African inakwenda kukutana na moja ya timu bora kabisa Al Merreikh. Simba wao watacheza na Power Dynamo ya kule nchini Zambia. Yanga African watacheza na Al Merreikh, moja ya timu bora kabisa, unaambiwa timu yenye uwekezaji mkubwa. Timu hii kutokea ukanda wa Sudani. Timu hii inatokea ukanda wa Sudani, wanacheza bora kweli kweli. Tusubiri tuone namna gani ya mambo yatakwenda kuwa kati ya Simba na Yanga, nani atakwenda kusogea ama nani atakwenda kuburuza katika mashindano haya makubwa kabisa. Ikumbukwe tu Azam FC wao wakiwa wameshatolewa tayari, wameshawekwa pembeni. Singida Big Star wao wakiwa wamesonga mbele, japokuwa wakiwa wamefungwa na JKU goli 2, lakini aggregate zikiwabeba vizuri kabisa. Mimi niseme asante na kwa heri.